Saidi Salim Bakhresa, Mohamed Dewji Mo, Harib Mohamed GSM, Fredi Vunjabei. Unahisi nini ukiyasikia majina hayo? Ni pesa, sio? Ni pesa tu. Kuna muda mpaka unajiuliza labda ni bahati ama labda ni nguvu za giza, lakini hapana, kila kitu kinaanzia hapa. Unakumbuka kipindi tupo wadogo, tulikuwa tunaamshwa asubuhi na wazazi wakitulazimisha kutupeleka shule kwa nguvu, huku wakituaminisha kwamba tukishasoma maisha yetu yatabadilika, yatakuwa mazuri, wakituambia kwamba tutaajiriwa na tutakuwa wafanyakazi labda wa serikali ama sekta binafsi. Hapo ndipo kosa linapoanziaga. Unajua, kazi ya shule ni moja tu, ni kutufuta ujinga na si kutufanya tupate pesa. Na kufuta ujinga ni lazima kwa kila mmoja. Tunafuta ujinga ili tupate pesa. Hapa nataka unielewe vizuri kabisa, maana ujinga na umaskini vinaenda pamoja, lakini elimu na utajiri ni kama Pemba na Unguja. Maanisha nini hapa? Hapa namaanisha hivi, ili utoke Unguja uende Pemba ni lazima upite Nungwi, na unaposikia Nungwi sio kitu rahisi, ni lazima uvumilie mawimbi, chombo kwenda mlama na zuruba kabla chombo hakijatulia na kufika Pemba. Nikupe mfano mmoja. Tuwachukue watoto wawili wenye umri kati ya miaka 18, halafu mmoja tumpeleke shule, mwingine tumpeleke akajifunza mechanical, aende gereji. Halafu baada ya miaka 3 unahisi nani atakuwa na unafuu wa maisha katika hao wawili? Umepata jibu eh? Sawa, baki nalo. Simaanishi tusisome, hapana. Hapa ninachotaka kukiweka kichwani ni kwamba tukumbuke kazi ya elimu. Kazi ya elimu sio kutupa pesa. Kazi ya elimu ni kutufuta ujinga. Wanafunzi takriban milioni 4 wanamaliza elimu za juu duniani kote kwa mwaka, na katika hao wanafunzi takribani 48,600 wanamaliza elimu za juu kwa Tanzania na kuingia kwenye soko la ajira wakiwa na malengo ya kuajiriwa serikalini ama kwenye sekta binafsi. Hivi ukiangalia kwa hiyo takwimu niliyotoa hapo, unaiona nafasi yako ya kuajiriwa? Kuna njia mbili za kupata pesa. Moja ni kwa njia ya kutunza pesa, ya pili ni kwa njia ya kuwekeza pesa. Hili nitarudia baadaye kidogo. Ngoja kwanza tuendelee. Unakumbuka niliongelea kuhusu elimu na utajiri ni kama Pemba na Unguja, na nikazungumzia swala la kupita Nungwi. Sasa nilimaanisha hivi, watu wengi wenye elimu wanaona aibu kuanza upya baada ya kumaliza masomo yao. Yaani kumaliza masomo ya elimu ya juu halafu uende ukawe mhudumu wa mgahawa, hiyo inakuwa ngumu sana kwa mtu mwenye elimu. Ila kama hauna pesa, basi ni vizuri kuwa na wazo la jinsi ya kupata pesa nyingi. Lakini pia ni lazima upate mahala ambako patakupa pesa kidogo ya kuendesha maisha yako. Nakumbuka mwanzo nilikwambia kwamba njia nzuri ya kupata pesa ni kwa njia ya kutunza pesa. Ni muhimu kutunza pesa. Sasa utakapokuwa na kazi ambayo unahisi inakuzalilisha, ni lazima ujifunze kutunza pesa kidogo kidogo. Na kanuni ni moja tu, usitunze pesa inayobaki baada ya matumizi. Hapana, tumia pesa inayobaki baada ya kutunza. Jiwekee lengo, baada ya muda fulani niwe na kiasi fulani, na ufanye kwa uaminifu ili utimize lengo lako. Baada ya hapo inakuja sehemu ya pili ya kupata pesa ambayo ni kuwekeza pesa. Wengi huwa tunaogopa kuwekeza pesa tukiamini kwamba tunaweza tukapoteza pesa. Unaogopa kufungua biashara kwa sababu unaogopa utapata hasara na pesa yako itakuwa imeenda. Ni sawa, hilo linawezekana, ila kama unawaza hivyo, basi hakuna hata kitu kimoja ambacho kingetokea hapa duniani. Vyote unavyoviona vimesimama ni kwa sababu watu walijitoa sadaka na kuzifuata ndoto zao. Ukishindwa kujitoa sadaka sasa hivi, jua kwamba utakufa ukiwa mtumwa wa mshahara. Nikwambie kitu kimoja, Hapa duniani hakuna mfanyakazi tajiri. Tajiri wote duniani kama kina Elon Musk, kina Bill Gates, Jeff Bezos na wengine wengi ni wawekezaji na wafanyabiashara. Nimeshawahi kumsikia mtu mmoja anasema kwenye maisha lilia bahati. Alikuwa sahihi sana. Ila kuna jambo moja nataka nikwambie kuhusu bahati ambalo labda pengine ulikuwa hulijui. Bahati ni sawasawa na maandalizi, jumlisha tabia yako, jumlisha nafasi, jumlisha vitendo. Kwenye kile unachotaka kukifanya ama unachokifanya, ni lazima uiandae akili yako. Lakini pia tabia yako inachukua nafasi kubwa sana kwenye mafanikio yako, kwa sababu ni lazima uwe mgumu na misimamo ya sehemu ambako umeona kuna mafanikio. Usiwe mtu wa kukata tamaa haraka. Nafasi pia ni kitu cha muhimu sana. Lazima uangalie katika mazingira yako unayotaka kufanya, hiyo nafasi inawezekana? Una nafasi ya kufanya hicho unachotaka kukifanya? Angalia mazingira. Haiwezekani ununue alizeti Dar es Salaam halafu usipeleke Singida halafu utegemee utapata faida ya kutosha. Hapana, badilisha mazingira. Chukua asali Tabora, leta Dar es Salaam, utapata faida. Alafu watu wengi tunaishi na picha za mipango yetu na malengo yetu zikiwa zipo kichwani, lakini sio kwenye uhalisia. Ukishamaliza kuijenga kipicha yako kichwani, hakikisha unaifanya kwenye uhalisia, ifanye kwa vitendo na kukuhakikishia bahati yako ni lazima itakufuata. Bahati yako ipo mikononi mwako. Asante.
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.